Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmatil a'la al'azu tam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema wa rafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni siku nyingine tena na kuletea sehemu ya nne ya dawa yetu ya bustani ya Eden. Bustani ya Eden ambayo imekusanya mimea mitano muhimu sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Bustani ya Eden ambayo imekusanya mmea wa rawanda, mmea wa yansun, mmea wa zatari, mmea wa rozi na mmea wa khulanjan. Yote mimea hiyo inapatikana ndani ya dawa yetu hii. Nimeita bustani ya Eden kwa sababu ni moja ya bustani zake Mwenyezi Mungu alizotuwekea hapa duniani ili tuwepate kutumia. Ndio maana Allah akasema falyanzuril insanu ila taamihi, afanye tafiti mwanadamu kutokana na chakula chake anachokila. Lakini pia nimeita bustani ya Eden kwa sababu hata Mwenyezi Mungu naye katika moja za pepo zake ipo pepo moja ameita Eden, anasema jannatu adnin, pepo ya Eden, katika hali za namna hiyo. Lakini pia katika hali ya namna hiyo bado tuna kauli mbiu katika kipindi chetu hiki tunasema turejee Eden, kwa sababu mimea, miti, mizizi, magome, majani, matunda ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa siku ya leo katika mimea hiyo mitano ambayo inapatikana humu ndani, nimekueleza kuna mmea wa kwanza unaitwa zatar, mmea wa pili yansun, mmea wa tatu rawanda, mmea wa nne rose, mmea wa tano khulanjan. Na kila mmea mmoja mmoja nimeueleza, na leo nipo naelezea mmea wa rawanda ambao unapatikana ndani ya dawa yetu hii inaitwa bustani ya Eden. Nisikilize vizuri, inaweza ikakufaa katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwanza tunaanza kusema ya kwamba mmea wa rawanda ni moja ya mmea tajiri sana na virutubisho lishe kwa kurejesha afya ya mwanadamu. Kama namna ulivyo mmea wa rawanda ulivyokusanya kiwango kikubwa sana cha calcium na madini mengine mengi, kama itatumika kuwa dawa, basi inaweza kutibia maradhi mengi ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa basi, qimatul ghidhaiya lihadhihi alashaba, kiwango cha virutubisho lishe vinavyopatikana katika mmea huu wa rawanda ambao ndao umewekwa katika mjumuiko wa dawa yetu hii, na tena kwa kipimo maalum cha kitiba, yani kwa namna ambavyo walivyotuelekeza matabibu bingwa kabisa. Rejea katika kitabu kinachoitwa Tibbi Ash-Sha'bi cha mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal, utaona kwa namna gani alivyoeleza. Lakini pia waweza kurejea katika kitabu kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi cha mwanachuoni Ibn Sina, utakuta kwa namna gani alivyoeleza. Wameeleza na vipimo kwamba dawa hiyo ichukuliwe kipimo fulani na kwa mchanganyo wake ndio iende mgonjwa aende kutumia iwe ni tiba kwake. Sasa usije ikawa kwa sababu wewe unaujua tu mmea wa rawanda, basi wewe ukaenda kuzoa huko masokoni na ukaanza kubugia, hatimaye inaweza ikawa sio tiba kwako na ikabakia kuwa ni kiburudisho tu. Sasa katika hali ya namna hiyo, ili tuweze kuona vinavyopatikana katika huu mmea wa rawanda, mpaka mimi kuwa nikifua mbele na kujisifia kwamba dawa yangu hii ya bustani ya Eden inaweza kwenda kuondosha matatizo yako bila shida ya aina yoyote. Kwanza virutubisho lishe vinavyopatikana ndani mwake ni kama hivi vifuatavyo. Anasema kwanza kuna umeme unapatikana ndani ya dawa yetu tena kwa 71%. Lakini pia kuna maji.
Maji kwa gramu 80.8, lakini pia kuna protini za aina mbalimbali kwa gramu 0.81, lakini pia kuna vitamin K kwa microgram 26.3, lakini pia kuna vitamin G ambayo inapatikana kwa miligram 5.7, na hata hivyo kuna potassium miligram 232, lakini pia kuna calcium miligram 73, lakini pia kuna magnesium miligram 11, na kuna madini ya zinki kwa miligram 0.09. Na hata hivyo kuna madini chuma kwa miligram 0.2, na hata hivyo kuna vitamin A, vitamin B na nyinginezo, ambazo hizi zote hizi ndizo zinazofanya dawa iitwe dawa. Yani hivi ndio vinavyofanya mimi niende kifua mbele kwamba hii dawa yangu wallahi billahi tallahi inaenda kukuponyesha maradhi yako, kwa kuwa nikizingatia kwamba hizi takwimu za kitafiti za wanawazuoni kama jinsi ndio walivyoelekeza ndizo ambazo zinazoenda kuwa ni tiba kwako, kwa sababu yupo mtu ambaye amepungukiwa vitamin, labda vitamin B akaweza kuugua. Yupo mtu mwingine kapungukiwa calcium, ndio ikawa sababu ya maradhi yake. Yupo mtu mwingine kwa sababu tu ya madini ya zinki hakuna, ikawa ndio tatizo lake katika hali za namna hiyo. Sasa kumbe mtu huyu ukimpatia dawa ambayo ina madini ya zinki, maana yake utaenda kuzalisha zinki katika mwili wake, na hatimaye lile tatizo ambalo lililotokana na madini ya zinki linaenda kuisha. Kumbe ungeweza kumpa dawa mtu yenye vitamin labda B, angeweza kwenda kuitumia na hatimaye yale matatizo yaliyosababishwa na ukosefu wa vitamin B ndani ya mwili wake lingeweza kwenda kuondoka katika hali za namna hiyo. Ndio maana mimi Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunajigamba kifua mbele, tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden ni bakora nzito kwa maradhi ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa basi sikiliza faida ambazo tunaweza kwenda kutibia kwa bustani ya Eden. Kwa namna gani unaweza kujitibia? Tunasema kumbuka, hii ni sehemu ya 4 ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden. Fawaidu rawanda lilkabid, fawaid ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa rawanda ndani mwake. Tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden ina uwezo wa kutibia ini, kwa kuwa ndani ya dawa yetu kunapatikana mmea wa rawanda. Mmea wa rawanda ni moja ya mmea iliyokusanya madini ya magnesium, calcium, potassium, manganese sambamba na virutubisho vingine vingi sana kama vile vitamin G, vitamin B na vitamin A. Hivyo kuifanya dawa yetu ya bustani ya Eden kuwa dawa bora kabisa kabisa kimatibabu kwa kutibia ini, homa ya ini na virusi wote wanaoshambulia ini kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa wewe unasumbuliwa na ini, endelea kusikiliza hii, wallahi naamini utanikumbuka kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Walipata kujikusanya matabibu bingwa katika kongamano lao, matabibu wa mimea kwa kuchunguza mmea wa rawanda katika tiba za mimea kuhusu uwezo wake mkubwa wa kutibia ini sambamba na maradhi mengine mengi katika mwili wa mwanadamu. Na hayo ndiyo matokeo, na tunasema na haya tutakuja kuambia ndiyo matokeo ya kongamano hilo la kitiba na matokeo ya rawanda kitiba. Kwanza anasema ni tibio la matatizo yote ya ini na virusi wanaoshambulia ini, utaenda kutibia kwa sababu imewekwa hiyo rawanda kwa kipimo cha kitiba ili iende kuwa tiba na ikachanganywa ndani ya mimea mitano kwa ujumla wake. Lakini pia ni tiba ya kutoa majimaji kwa ini kutokana na saratani ya ini. Lakini pia ni tibio la kusafisha sumu katika ini, sumu zinazozalishwa na mwili ambapo itapelekea kufeli kwa ini. Lakini pia ni tibio la kusaidia ini kukamua taka zake zote zilizopo katika ini katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kongamano hilo bado likaendelea kugundua kwamba matumizi ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa rawanda uliowekwa kwa kipimo maalum, basi inaweza kusaidia ini yani kusaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula. Hata hiyo tunasema hata hivyo kulilinda ini kutodhurika na shida zitokanazo na mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia dawa Inasafisha ini na kuliondoshea mafuta yaliyozidi katika ini, mafuta yatokanayo na vyakula vinavyoliwa na mwanadamu vilivyojaa mafuta, hivyo vitasababisha mtu kuzidi uzito na kuleta udhaifu wa mfumo wa ini. Lakini kitu kingine tukasema, wakasema kilichopatikana ni dawa italiokoa ini kwa kumpunguzia mtu uzito na kumuondoshea mtu mafuta yaliyojaa mwili mzima katika hali za namna hiyo. Sasa unasubiri nini kwenda kuipata dawa yetu hii ya Bustani ya Eden? Tutakupatia popote pale ulipo na itaenda kukusaidia katika maisha yako ya sasa na baadaye. Almuhimu tunaambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka dawa ya Bustani ya Eden, basi nitakufikishia popote pale ulipo kwa idhini yake tabaraka wa taala, na itaenda kukufaa katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kisha tunasema pia waweza kujijua, waweza kumjua, tunasema waweza kumjua mtu anayesumbuliwa na tatizo la ini kwa dalili hizi, au wewe mwenyewe waweza kujijua kama unasumbuliwa na tatizo la ini kwa dalili hizi ninazokutajia. Mtu mwenye tatizo la ini ana dalili hizi, zifahamu, na ukiziona hizo dalili fanya haraka tu niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka dawa ya Bustani ya Eden. Tunasema maumivu ya miguu na kuhisi nyayo kama zimekanyaga tope. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kujitambua kama una tatizo la ini. Lakini miwasho ya ngozi, ukiwa na miwasho ya ngozi ni moja ya dalili ya kukutambulisha kwamba una tatizo la ini. Lakini pia kupata haja ndogo mara kwa mara, hiyo ni tatizo mojawapo ambayo inakujulisha kwamba una tatizo la ini. Lakini pia kubadilika kwa rangi ya mtu, hiyo ni dalili mojawapo inayokutambulisha ya kwamba una tatizo la ini. Lakini tunasema irhaq ya muda mrefu isiyoisha inaweza kusababishia kujulisha kwamba unalo tatizo la ini. Lakini pia kichefuchefu na kutapika kukiwa kunapatikana pia kunaweza kukujulisha kwamba una tatizo la ini. Lakini pia kukosa hamu ya kula ni moja dalili ya matatizo ya ini, na kuhisi miguu inawaka moto pia hiyo ni tatizo au ni dalili ya kukutambulisha kwamba una tatizo la ini. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukamjua mtu mwenye tatizo la ini, na ukiliona tatizo hilo haraka sana niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi ndugu yangu, baba yangu, mama yangu ana tatizo la ini, basi nitakufanya mimi haraka haraka nitakupatia dawa yetu ya Bustani ya Eden, itaenda kukutibia kwa sababu ndani yake kunapatikana mmea wa rawanda. Lakini pia niseme tu kitu kimoja, na tunasema majmuatu fawaid ashabatu rawanda liljismi, yani mjumuiko wa faida za mmea wa rawanda kwa ujumla wake. Tunasema zipo faida nyingi sana za kutibia maradhi kwa kutumia dawa yetu ya Bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa rawanda. Miongoni mwa faida ya jumuishi ya kutibia kwa kutumia Bustani ya Eden, maadamu kunapatikana rawanda ndani yake ni kama hivi ifuatavyo. Tunasema mmea wa rawanda uliochanganywa na mimea mingine tiba ambayo kama jinsi tulivyoichanganya humu, kuna yansun, kuna zaatar, kuna rozi, kuna hulanjani. Sasa mwanachuoni anasema mmea wa rawanda uliochanganywa na mimea mingine tiba unaweza kutibia matatizo yote ya ukosefu wa choo na kuhara. Lakini pia mmea wa rawanda ambao umechanganywa ndani yake na mimea mingine mingi au umechanganywa ndani mwake ndani ya dawa yetu hii kwa kipimo maalum, ukachanganywa vyema kwa kipimo maalum ndani ya hii dawa yetu hii, basi tunasema unatibia maumivu ya bawasiri na kuchanika chanika. Tatizo la bawasiri na kule kuchanika chanika mlango wa haja kubwa. Na miongoni mwa dalili za kumjua mtu mwenye bawasiri ni kama hizi ninazokutaka kukutajia hapa. Kwa hiyo kabla sijazitaja hizi dalili za bawasiri, ikiwa kama una tatizo la haja kubwa, una tatizo la bawasiri, Una tatizo la kuchanika chanika sehemu za karibu na mlango wa haja kubwa, basi jitahidi sana uipate dawa yetu ya Bustani ya Edeni, itakufaa vizuri. Wewe tu nipe oda yako popote, popote pale ulipo. Upo hapa Tanzania, upo mikoani, upo nje ya Tanzania, upo nchi za mbali huko, tunaweza kusafirishia dawa yetu ya Bustani ya Edeni na ikaweza kufika kwako. Na tumeita Bustani ya Edeni kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe naye pia anayo pepo yake inaitwa Bustani ya Eden. Anasema Jannatu Adni. Kwa hiyo na mimi Sheikh Hamis Suleiman nimekufikishia dawa yangu inaitwa Bustani ya Eden. Lakini pia tuna kauli mbiu tunasema hivi, turejee Eden, kwa sababu miti, mimea, matunda, majani, magome, mizizi ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa moja ya dalili ya kumtambua mtu mwenye tatizo la bawasiri, dalili ya kwanza tunasema ni kutokwa na damu isiyoambatana na maumivu katika harakati za utumbo. Kwa sababu hii ni dalili ya kwanza kabisa ya bawasiri. Yaani ndani ya tumbo la mwanadamu harakati ndiko zinakoanzia kwanza huko, na akienda kujisaidia atapata haja iliyoambatana na damu bila kuwa na maumivu yoyote. Lakini hii ni dalili ya kwanza ya kumtambulisha, hiyo ni harakati za utumbo huko ndani sasa imeanza kuwa ni shida, haraka sana tafuta dawa. Lakini pia dalili ya pili tunasema kuwashwa au kupwita au kuwanga au kuchaanga katika maeneo ya mlango wa haja kubwa. Sehemu ya haja kubwa ule mzunguko wake kukawa kuna pwita au kuna chaanga au kuna wanga. Ukiona hiyo dalili ujue ni dalili mojawapo ya ishara ya bawasiri na kujia. Unajihisi unawashwawashwa tu, unawashwawashwa tu katika hali za namna hiyo. Lakini pia kupata maumivu wakati wa kujisaidia na kukosa raha. Hii ni dalili ya bawasiri. Unashindwa kujisaidia vizuri, unapata maumivu makali wakati wa kujisaidia, lakini pia unakosa raha wakati huo kujisaidia, kwa sababu huwezi ukaipata raha hadi ya kuwa unapata maumivu katika hali za namna hiyo. Lakini pia kutokwa na kinyama sehemu za siri ikiwa bawasiri ni ya nje, hiyo ni dalili mojawapo ya mtu mwenye tatizo la bawasiri. Lakini pia kuvimba pembezoni mwa utumbo karibu na mlango wa haja kubwa, ikiwa ni bawasiri ya ndani, maanake ni kuvimba kwa ndani, hiyo ni dalili ya bawasiri ya ndani. Lakini pia kuhisi harufu kali na maumivu sehemu zote zilizo karibu na njia ya haja kubwa. Yaani huyu mtu hata kama akivaa boxer, akivua tu ile boxer, ukiinusa unaweza kusema huyu mtu akienda chooni huwa hajisafishi. Boxer inanuka kweli kweli. Kama ni sijui ile nini chupi ile, akivua ile chupi inatoa harufu kweli kweli. Unaweza kusema akienda kujisaidia haja kubwa huwa hajisafishagi huko, lakini kumbe ni kwa sababu maeneo yote ya viunga vinavyoambatana na karibu na mlango wa haja kubwa vimepata athari, kwa hiyo vinaanza kutoa harufu kali. Hii ni moja ya dalili ya bawasiri katika hali ya namna hiyo. Sasa ili kuenda kuyaondosha matatizo haya, ndugu zanguni, nimekuandalieni dawa hii ya Bustani ya Eden. Ni dawa iliyokuwa bora kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Imekusanya mimea mitano, ndani yake kuna zaatari, kuna rawanda, kuna yansuni, kuna rozi na huu mmea ueleza sasa hivi unaitwa rawanda. Tena vimewekwa kwa vipimo maalum kwa mujibu wa wanachuoni namna gani walivyotuelekeza. Hebu fanya marejeo hata katika kitabu cha Ibn Sina, katika kitabu kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi, utakuta kwa namna gani mabingwa hawa walivyoelekeza zama hizo, na leo hii na sisi tunaendeleza tiba hizi kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunasema dawa yetu ya Bustani ya Eden hii dawa yetu ya Bustani ya Eden, kwa kuwa ndani yake kunapatikana mmea wa rawanda, basi kunaweza kuondosha matatizo yote ya mmeng'enyo wa chakula na matatizo ya utumbo kushindwa kumeng'enya chakula. Na ili mgonjwa ajitambue kuwa ana matatizo la mmeng'enyo wa chakula, dalili zake ni hizi. Wapo watu ambao wana matatizo mengi sana katika matumbo yao kwa sababu tu ya mmeng'enyo wa chakula na bado hawajitambui kwamba wana tatizo hilo. Sasa ili uweze kujijua kwamba na wewe una tatizo la mmeng'enyo wa chakula, hebu sikiliza dalili hizi hapa. Dalili ya kwanza tunasema ni kubadilika hali ya upatikanaji wa haja kubwa na kubadilika na mabadiliko yenyewe ni kuhara, kukosa choo, kukuta damu katika haja, kupata choo cha mbuzi.
Hii ni dalili ya kwanza inakutambulisha ya kwamba una tatizo la mmeng'enyo wa chakula katika tumbo lako. Haraka sana jitahidi uipate dawa yetu hii ya Bustani ya Edeni. Lakini pia dalili ya pili tunasema maradhi ya tumbo la kunyonga. Mtu anakuwa tumbo linanyonga linanyonga, anaumia kweli kweli tumbo lake linavyonyonga. Hii ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba mmeng'enyo wako wa chakula hauko vizuri katika tumbo lako. Lakini kitu dalili ya tatu tunasema ni tumbo kuwaka moto na kuwa na gesi katika tumbo lako. Hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba una tatizo la mmeng'enyo wa chakula katika tumbo lako. Lakini dalili ya nne ya kumtambulisha mtu kwamba ana tatizo la mmeng'enyo katika tumbo lake tunasema ni kupata maradhi ya bawasiri. Ikitokelezea hivyo, pia hiyo ni dalili mojawapo ya mmeng'enyo wa chakula. Ama dalili ya tano ya kumtambulisha kwamba mtu ana tatizo la mmeng'enyo wa chakula tunasema ni kupata maradhi ya maumivu ya tumbo, yani kitaalamu inaitwa IBD, na kupata maradhi ya vidonda tumbo katika hali ya namna hiyo. Yote hii ni moja ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula hauko vizuri. Kwa hiyo hizi ni dalili zake. Lakini dalili ya sita ya kujitambua kwamba una tatizo la mmeng'enyo wa chakula ni tunasema ni kulazimika kwa utumbo mkubwa, yani unaoitwa IBS katika hali ya namna hiyo. Lakini dalili ya saba tunasema ni maumivu makali ya kongosho. Kongosho yako itazalisha maumivu makali na hatimaye utakuwa ni mgonjwa tu. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba una tatizo la mmeng'enyo wa chakula. Ama dalili nyingine ya mmeng'enyo wa chakula ya kutambulisha kwamba una tatizo la mmeng'enyo wa chakula ni kuwa na vidonda tumbo. Hiyo ni moja ya dalili ya kutambulisha kwamba una tatizo la mmeng'enyo wa chakula. Sasa ili yote haya yaweze kuondokana kwako, nimekuletea dawa yetu bora kabisa inaitwa Bustani ya Eden. Bustani ya Eden ambayo imebeba mimea bora kabisa ya kwenda kuondosha katika mwili wako na kuweka sawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi napatikana sehemu fulani, mimi niliopo huku nchi za nje, tunasaidika vipi? Basi kusaidika ni rahisi sana, kwa sababu tunaweza kusafirishia huko ulipo na ikaweza kukufikia, na biidhnillahi tabaraka wa taala tukakufanyia na dua, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akaweka hatima iliyokuwa njema ya maradhi yako. Lakini pia tunasema dawa yetu ya Bustani ya Eden maadamu inapatikana na kuchanganywa mmea wa arawanda, tena mmea wa arawanda ambao uliowekwa kwa kipimo maalum, basi tunasema waweza kutibia maumivu yote ya periodi na yale yanayopatikana kwa kuingia kwa periodi, maumivu ya periodi na yale yanayopatikana kwa periodi inapoanza kuingia, pia utaenda kuondosha. Ifahamike kuwa dalili za periodi zimegawanyika. Dalili za periodi zimegawanyika. Kuna dalili za kukosekana mpangilio wa periodi, hiyo tatizo lina dalili zake za kumjua mama wa namna hiyo. Yani mama ambaye periodi yake imeparaganyika utamjuaje? Zipo dalili zake maalum zinazomhusu yeye. Lakini pia kuna dalili za kabla ya kuingia period, yani maumivu ya period, maumivu ya period kabla hujaingia period, zipo pia dalili zake. Lakini pia kuna dalili za mabadiliko ya nafsi ya mama mwenyewe kwa sababu ya period. Pia utaweza kumjua mama ambaye amebadilika nafsi yake kwa sababu ya tatizo la period, zipo dalili zake. Sasa miongoni mwa dalili hizo tuanze sasa kuelezea dalili za mama ambaye za kumjua mama za period yake iliyovurugika. Yani ni mama ambaye period yake imevurugika mara tarehe 5, mara tarehe 10, mara tarehe 20, mara tarehe 30, mara tarehe 7, mara tarehe 29. Yani ni hivyo vurugu, yani hata mwenyewe hajitambui. Huyu mama utamtambuaje? Utamtambua kwa dalili kama hizi. Tunasema kupata maumivu wakati wa chakula. Anapokuwa anakula chakula mama huyu anaweza akawa na kawaida ya kupata maumivu makali. Lakini dalili nyingine tunasema matatizo ya goita na Shingoni hapa akawa anahisi kama kuna kitu kimemkaba. Hiyo ni dalili mojawapo ya kumjua huyu mama ana tatizo la period yake iliyoparaganyika. Lakini matatizo ya mfuko wa mayai na maumivu yake kwa ujumla wake, huyu mama atakuwa na matatizo ya mfuko wa mayai katika hali za namna hiyo. Hiyo ni moja ya dalili yake. Lakini kumjua mama ambaye period yake imesambaa, tunasema kushindwa kuchopoa mayai kwa muda husika, yani iko hivyo, ndo anakuwa wa tarehe 25, wa tarehe 7, wa tarehe 2, wa tarehe 15, yani hivyo maisha yake. Lakini dalili nyingine ya kumjua mama wa namna hii ni kushindwa kuchopoa, tunasema maumivu chini ya kitovu. Hiyo nayo ni dalili mojawapo ya kumjua huyu mama kwamba ana tatizo la mparaganyiko wa periodi yake. Lakini pia dalili nyingine ni dhiki ya nafsi. Utamkuta ni mwenye kudhikika dhikika tu, tabu tabu tu, basi ndo maisha yake. Hiyo ni dalili ya kumtambulisha kwamba ana tatizo la mparaganyiko wa period. Lakini kitu kingine, dalili nyingine tunasema ni kukosa mpangilio wa sukari katika damu kwa waliokwisha patwa na tatizo la sukari. Wamama ambao waliokwisha patwa na maradhi ya sukari na wanayo, halafu anakuwa na tatizo la kuparaganyika kwa period yake, hata sukari yake pia inakuwa haiko sawa, inayo inakuwa iko ina hang hang tu hivyo hivyo katika hali za namna hiyo. Sasa huyu mama ili kumsaidia ni kujitahidi tu uweze kumpatia dawa yetu hii ya Bustani ya Eden, itaenda kumuondoshea matatizo yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Niambie tu mama yangu popote pale ulipo kwamba Sheikh Hamis Suleimani na mimi naitaka hiyo Bustani ya Eden, basi naweza nikakufikishia popote pale ulipo, na naamini kwa idhini yake tabaraka wa taala itaenda kukufaa. Lakini kitu kingine, dalili nyingine tunasema dalili ya mama, dalili za mama za period za kinafsi, na hizi wa baba pia inatakiwa mzijue, ili anapokuwa amebadilika usijeanza kumfokea na nini, kumbe ndio maumbile yao walivyo. Mojawapo ni kama tunasema kwamba ni maumivu ya mwili na chuki. Anakuwa na maumivu ya mwili, maumivu tele, alafu anakuwa na chuki, yani kama kuna kitu kimemkaa hapa rohoni, yani mimi, yani huyu, yani huyu, yani hivyo, yani chuki tu inakuwa imemkaa. Hiyo ni mabadiliko yake yanaweza akamtokelezea. Lakini pia kukosa usingizi kabla au kulala sana, yani akawa ni mtu mwenye kulala sana au akawa ni mtu mwenye kukosa usingizi kabisa katika hali ya namna hiyo. Hizi ni dalili za kinafsi tu wakati anapokuwa katika period yake au anatarajia kuingia au baada ya kutoka. Lakini pia kukosa hamu ya kula, hamu ya kula na kuwa hana katika hali za namna hiyo. Lakini pia kuridhika au kukosa furaha, kudhikika au kukosa furaha. Utamkuta ni mtu wa dhikidhiki tu, hana furaha, hata umchekeshe vipi acheki, hafurahi, hivyo. Lakini dalili nyingine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Mama huyu hata umguseguse vipi wala ndo kwanza nakutazama tu, baba fulani, hebu niache kwanza mimi nikatulie zangu. Sasa inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, biidhnillahi tabaraka wa taala, anasema twende tukayaondoshe matatizo haya kwa kutumia dawa yetu ya Bustani ya Eden. Ikhwan, ndugu zangu, hii kumbuka ilikuwa ni sehemu ya 4 ya dawa yetu ya Bustani ya Eden. Tumeshaeleza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, na hii tulikuwa tunaeleza sehemu ya 4. Na tutakuja kuelezea sehemu ya mwisho ni sehemu ya 5, kwa namna gani inaweza ikakufaa Bustani ya Eden. Popote pale ulipo, dawa hii inaweza kukufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Jitahidi usiikose dawa hii, kwa sababu ni dawa imekusanya mimea minne muhimu tena iliyowekwa kwa vipimo vya kitiba na ili iende kuwa tiba. Yani usije ukaenda kuokota okoteza huko na ukaanza kutumia kisa Sheikh Hamisi Suleimani kasema. Hapana, bali na mimi pia nimefuata taratibu za wanawazuoni namna gani walivyosema kwa vipimo maalum, bijaraati maaluma, katika hali za namna hiyo. Lakini pia kitu kingine nipende kuambia kwamba tumeita Bustani ya Eden, ni dawa yetu hii mimi na wewe. Lakini hata kumbuka na Mwenyezi Mungu naye katika pepo zake zile saba ameita mojawapo bustani ya Eden. Nasema jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Lakini pia Kauli yetu mbiu tunasema turejee Edeni, kwa kuwa miti, mimea, mizizi, magome, majani, matunda ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Inshallah nikutakie kila la kheri. Nasubiri sasa oda yako, unaambie wapi ulipo, nikufikishie tena kwa mujibu wa kidozi, inshallah ikakufae. Basi niseme amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.